And be the good father ama mother figure. They will, if anything happens, utasikia, "Ah, mi naenda kwa uncle fulani, mi naongea na mama fulani." Hapo utasaidia kwa huyu single father ama single mother.
Now, staying bado kwa hiyo the same sex education, tumetoka nyumbani, Tumeingia shuleni. Hii sex education huanzia kwa class?
Sex education yenyewe hata mimi sijui inaanzia wapi Kenya hii, kwa sababu
Sababu according to me, according to my understanding, mimi nilianza kuisoma class 6, yeah? Na that was the first thing apart from ile yenye tulikuwa nasoma kwa, yani ile mchezo mchezo kwa mtaa, huyu ako na dem, huyu dem yake. Unaona vile sisi tulikuwa na wafanyikazi home wa ng'ombe. Sasa wafanyikazi wa ng'ombe walikuwa ni watu grown ups. Sasa walikuwa wanaleta mademu, hawa wanakuelezea vile sasa unajifunzia kwa wao.
Unajifunzia kwa wao. Na maybe kama wengine wanakufu wana nini.
Wengine wanakufanyia practical. Wengine wanakufanyia practical. Mimi kwanza, mimi nilijifunza na hiyo practical. Sasa tumetoka nyumbani, eh? Class 6, hiyo ndio ilikuwa ya kwanza, na nikachorewa nunu kwa wall, na nikachorewa kitu yangu kwa ukuta.
Class 6 Kwa ukuta.
Hiyo tulikuwa tuna, yani ilikuwa inachorwa na tunacheka. Tulikuwa tunachora na tunacheka. Yani ilikuwa something very funny.
Kwa sababu Kwa sababu ni funny, hujaambiwa hiyo kitu kutoka kwa nyumba. Ndio maana hata siku hizi watoto wanakuwa sodomized na raped na defiled, eh? Kwa sababu hatujawaambia the private parts. Sasa akifika pale shule anatolewa, yani anaona yani kitu ingine.
And remember, hiyo wakati hakukuwa na simu. Siku hizi simu ziko.
Ziko.
Wengine wanajua mpaka porno.
Wewe unaangalia, wewe unasema porno ama, okay, sometimes it's not good to mention, but sisi wale watoto tumeweka watoto shule, tunajidanganya watoto wetu ni wazuri. Kwanza wale wamama wanasema, "Najua mtoto wangu hawezi fanya hivyo, si najua." Aki hujui mtoto wako.
Nimepeleka mtoto wangu boarding.
Aki hujui mtoto wako kusema kweli, kwa sababu wale watoto wanaletwanga kwa table zetu kwa therapy. Unakaa saa zingine hivi unaangalia yule mtoto mpaka unasema, "Oh goodness."
Ngoja. Tell them.
Some parents, eh?
Yes.
Ukiletewa complain, eh? Eti mtoto wako amefanya kitu fulani. Kwa sababu unajua sisi tunasema watoto wetu ni wazuri. Mimi siwezi.
Rudi pale kwa wenye wanajifanyanga wamepeleka shule boarding. Watu wameficha mtoto shule, mtoto wangu ni mzuri, hawezi fanya kitu fulani.
Sio hata Imagine, wacha nikuambie kusema kweli. Aki. The moment tunasema tumepeleka watoto wetu boarding, eh? Eti hawezi kafanya kitu fulani. Wale watoto, majority of the kids tumewapeleka kwa jela. Wale watoto tumewapeleka kwa higher learning institution, which is more than even the university. Wale watoto tumewapeleka kwa majority of them, wale wako kupenda, kwa sababu si ndio tuliwaforce kwa sababu of our own conveniences, eh.
Of our own selfish interests.
Tumewapeleka
Wacha kupaka hiyo kitu nini supu.
Unajua useme hivyo na niliendanga boarding nikiwa class 3.
It is, wacha nikwambie ukweli, huwa inakuwa for the parents' own selfish interest, because kwa nini upeleke mtoto nini, upeleke mtoto tuseme boarding, eh? And yet uko na nyumba kubwa kama hii, eh? Yenye unaweza peleka mtoto pale tu aende shule akirudi nyumbani.
Unajua kwa parents wengi, wacha nikwambie, kwa wale some cases nimepata nao, the most of the children I deal nao ni watoto wa primary.
Na wako boarding.
I think kwa all the issues ya watoto niko nao ya delinquent, hizi maneno ya sex, maneno ya all the challenges watoto wako nayo, niseme 92% ni wako boarding na primary school. So parents, saa zile tunapeleka, aliniambia ni address parents. Saa zile tunapeleka watoto boarding, eh, let's have a common understanding and a common agreement between we parents and our children, eh. Kwa sababu gani tunawapeleka boarding? Wanakubali kwenda boarding ama ni ile tu mimi naenda nafanya shopping, namaliza shule kufunguliwa, mtoto yeye anaosha kabagi kake, anatafuta vitabu zake, unapata unamwambia hapana, unaenda boarding.
Unajua kuna ule mwenye anakujanga, umekosa wewe, nitakupeleka boarding wewe.
Sasa So ukiambia mtoto hivyo, ile unajua kuna wengine wanapeleka watoto boarding kama punishment.
Nitakupeleka boarding.
Sasa imagine huyo mtoto kwa akili yake, yeye anajua alienda boarding kwa sababu ni punishment.
Punishment.
Kwa life yake anajua kwa boarding kwa sababu punishment. Sasa inafika mahali anaanza kujitorment yeye mwenyewe. Unaona? Anajijudge. I remember my young brother, wacha tu ni shift kidogo. Alikuwanga mtukutu, akimakosha alikuwanga mtukutu. Every day alikuwa anachapwa. Every day alikuwa na kudeflate tire za watu gari nje. Every day atakuwa anachapa mtu. Yaani mahali tulikuwa tunakaa, hata ungetaka tu ungepotea kuja kwetu. Wewe taja tu kwa kina Makoshi. Ilikuwa nafika mahali nafanya kitu namwambia, "Gai utachapa." Atasema, "Kuchapwa nayo tu.
Umezoea.
Si nimezoea tu, si nitasikia tu chungu kidogo ni iishe." Na akichapwa tu hivyo. Akichapwa tu hivi kama ni mzae amemchapa ametoka tu, hata before aende 500 meters amerudia kile kitu alifanya. So parents, hii kupunish watoto kuwapeleka boarding ama kuwapunish kuwapeleka a different school ama kuwapunish kuwatoa nyumbani kwenda kuishi kwenyu like the mother's side, eh? Ama the aunties ama the uncles. Kwa mind yao wewe umefanya nini? Mtoto anajijudge, self esteem inaenda chini, self love inakufa, alafu na ile attachment mi nakuweka pale. Ndio maana unapata wakati mwingine mtu tu uko hapo, yani you don't miss your parents, you don't miss your siblings. Ama watoto wakiwa pale kwa nyumba, hakuna ile sharing kwa nyumba eti hii bread imewekwa hapa, wacha nikule piece moja niwachie mwingine. Mimi nikipata si nitakula, kwa sababu si ninajijua mimi mwenyewe. Mimi sijui huyo mwingine, kwa sababu in my system, the entire system ya body inajua mimi.
Niko kivyangu.
Mimi sijui wewe. Alafu pia ipatikane hiyo nitakupeleka boarding kwa sababu umefanya makosa fulani, ama kwa sababu umeenda umechapana leo.
Umefanya makosa, eh.
Unajua kuna stage inafanyanga vituko zote. Sasa as a parent, nasema ni naive parents ama misinformed parents. Nitakupeleka boarding, wewe tabia yako sijui sio yangu, sio tabia yako unafanana nani, tabia yako sijui ni ya wapi, utaenda
Ndio nitakupeleka boarding ndio urekebikie huko.
ama nitakupeleka kwa ndugu zangu ndio mkali wao wanakuchapa. Unaona?
Unajua sasa mimi nilikuwa naambiwa nitakupeleka shule ya Gumbaru.
Na hapo bado wewe uko shule normal. Sasa imepanda Gumbaru.
Nitakupeleka Gumbaru.
Sasa kutoka hapo huyu mtoto self esteem yake umeua kabisa. Ego yake umeua.
Ile morali alikuwa nayo imeisha.
Kila kitu imeisha. Akienda sasa hiyo boarding ndio kuna walimu. Unaona? Kwa sababu kila mtu amepeleka mtoto wake tabia. Kuna katoto kale kalipatikana kameshika mwingine kama ni matiti, unajua kuna wale tukianza kutokea watu wanacheka kwa class, maybe yeye ndiye girl wa kwanza ameanza kutoa, kumechomoka.
Imechomoka.
Kila mtu anaenda akiguza.
Akigusa.
Sasa wewe ukiambiwa unasema hapana, mtoto wangu ameharibiwa na mtoto wa fulani. Ama unachukua mtoto boarding kwa sababu wako the same class na mtoto wa fulani, hutaki haribike. Na wewe tunasema mimi najua mtoto wangu. Labda mtoto wako ndiye president, ndiye overall king ya hizo vitu. Alafu najua mtoto mwingine anafanya kitu anakuja anakaa mtoto mzuri.
Kimya.
Kimya. Sio hawa vimberembere wanaongea hapa hapa, wewe unajua huyu ni mbaya. Na huyu sio mbaya, mbaya ni yule ako kimya. Kwa sababu enda tu kwa kona fulani hivi, aki niko na kanephew.
Jifiche tu.
Niko na kanephew yake kamoja hapo. Mkiwa tu hivi ako tu humble boy. Lakini jifiche kwa ile kona.
Wana sinema.
Ile maneno ndako kwa mdomo yake. Nimesikia sasa mpaka tukakuja tukamzoea. Akiongea maneno kwa mdomo yake unafikiria ni babangu ameongea. Kwa sababu na yeye alikuwa na maneno ile. Ukishapeleka yule mtoto boarding, turudie hapo. Anapata wale walimu pia wameletwa hapo kwa sababu ya delinquent behaviors from their parents, from their homes. Kuna wale wamekuwa sodomized ama defiled from their home. So mwili, ama kuna wale wamezoea mpaka hiyo sex. Mpaka sasa mwili inahitaji.
Inataka.
Sio umepeleka mtoto mwenye maybe hajaanza hizo vitu. Wewe umempeleka shule, the higher learning institution of sex, the higher learning institution of character, the higher learning institution.
Kila mtu ako na sarakasi zake huko.
Kila mtu ako na sarakasi zake pale.
Kuna yule hata wengine unajua wanafundishwa kuiba shule.
Yes.
Wewe umekuja na Blue Band, mimi sina Blue Band.
Napita na yako.
Kuna yule ako nayo, mimi najua si tuende tu tuchukue tu kidogo. Ah, hapana, leo unachukua, kesho nakuwa guru.
Unachukua.
Ndio maana nilikuwa narudi hapo nikwambie, most of my clients mimi nakuwa nao ni watoto. And I don't know how they land on my table. 90, wacha niseme 92% they have issue na sex. Wengine washafanya, wengine ndio wanakuwa orientated kuenda sex, na wengine ndio maguru. Unaona? Lakini ukiambia mama ama mama amemleta ama mama na baba, most especially mama ndio wanawaleta, anakuambia hapana, mimi najua mtoto wangu hawezi fanya kitu kama hiyo.
And if I ask, unaweza sema aje kuhusu hawa, unajua tuseme vile wamekuwa mtu amepeleka mtoto kwa shule because of behavior ama for selfish interest, eh? Aya, mtoto afike kule, vile umesema kila mtu anakuja na characters zake.
Character zake.
Kuna ule mwenye amekuja amezoea sex, si ndio? Kuna ule mwenye amekuja alikuwa anachapana miti, si ndio? Sasa iko kwa damu ina flow. Sasa itafika mahali anashikwa na nyege.
Haikuangi kwa damu, iflowingi kwa damu, inakuanga in the mind.
Yes, ndio hiyo sasa ina flow, ina flow.
Inakuanga kwa mind.
Okay. Sasa ya amefika. Eh? Hapa hii ni shule ya wasichana peke yake. Eh? Ile shule ingine ni ya wavulana peke yake. Ule kijana kule yeye anajua kulimana miti. Huku kwa huku huyu msichana naye amezoea hii kitu. Amejua raha yake. Sasa imefika mahali anasikia inachemuka.
Mwili inachemka.
Aya. Si hii kitu ni nini inaweza itakuwa aje, itakuwaje kuwaje?
Hata before ni kwanza wacha nimalizie na ile nilikuwa nayo. Hiyo mostly mama ndio wanaleta watoto kwa therapy. Napata mama anakuambia, mimi nimekuja, mtoto wangu ametuma kutoka shule na hii barua, lakini mimi naona wanawekelea mtoto wangu. Lakini yule mtoto wa neighbor ako pale na John yeye alifanya kwa sababu wanatembea pamoja na mtoto wangu ni mpole, wanamwekelea.